Amen. Na ni muda mzuri ambapo tunataka kwenda kusikia neno la Mungu, na nitamwachia mchungaji ataenda kumkaribisha mnenaji wa mchana wa leo na kumkaribisha peke yake.
Haleluya.
Karibu.
Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Furaha iko. Kama furaha iko, tachapia Yesu mikono. Bwana Yesu. Amen. Mbele tusikie neno yetu siku ya leo. Kama ulikia na sadaka yako, ishike kwa mkono, tuiombee. Kama ukiwa na sadaka yako, ishike kwa mkono, tuombe pamoja. Cha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunaombea matoleo ya siku ya leo, tunaombea mhubiri, tunaomba Bwana sahihi ni saa ya kusikiliza neno lako, neno lako lenye uwezo, neno lako lenye miujiza. Uko nyuma neno lako kwa ajili ya kutenda miujiza. Tunataka Mungu ujitukuze kwa wakati huu, uonekane masihi. Tunaangusha kila mahewa yote ya distraction wakati ya kusikiliza neno. Acha hii neno lipate nafasi na lizae matunda katika jina la Yesu. Amen. Kama ulileta sadaka yako, tafadhali ilete. Leta sadaka yako mbele tusikie neno. Unaweza kuleta sadaka yako. Naona tuna wageni tofauti, tuna wale waliotutembelea. Karibu kwenu, karibu kwa wageni wetu. Mungu awabariki sana. Tunaona mtumishi wa Mungu Felicie yuko hapa, karibu pamoja nasi. Tunaona tena Papa Daniel na mama, karibu mtumishi wa Mungu, tunawakaribisha. Tunaona vile tuna mgeni ambaye atatulisha neno, na huyu mgeni ni rafiki yangu tangia Uganda. Haleluya. Tunajuana sana na Papa Jerome na mke wake, tunajuana sana, kwa tunaomba pamoja. Haleluya. Kwa kweli tuna furaha, tuliona hakukuja mwenyewe. Tutamkaribisha, tusimame sisi wote kwa ajili ya kukaribisha neno. Tusimame tafadhali. Karibu mtumishi wa Mungu Apostle Jerome, karibu, karibu.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ya, najua kila kitu kitakuwa sawa. Felicia akikuwa pale najua kila kitu kitakuwa sawa. Amen. Na wasalimu katika jina la Yesu.
I greet you in the name of Jesus.
Haleluya. Haleluya. Itatengemana tu papa, usijali. Itatengemana, itakuwa bien. Felicia iko pale, kila kitu kitakuwa sawa.
Amen.
Niko mambo ya sound, niko na confiance, kila kitu kitakuwa bien. Haleluya.
Ningemuomba kila mtu anaikala asimame kwanza. Simama kidogo. Simama, kila mtu anaikala simama. Ambia voisin yako kama anaikala simama. Amen.
Amen.
Can you tell your neighbor to stand up, please? Tell your neighbor to stand up.
Nataka kila mtu mwenye anaikala aweze kusimama tafadhali.
I just want everyone to be standing at this particular moment.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You know, sometimes we come to church.
Unajua wakati tunakuja kanisani,
Sometimes we come to church and we go back the same way we came.
na tunakuja kanisani mara mingi tunakuja na tunarudi jinsi tulikuja.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Because at such a moment like this one,
Kwa sababu muda kama na huyu
we always don't tell God to connect us with the preacher.
hatupendaki kuwa na uhusiano sana na mhubiri.
Yeah? So that's why I'm telling you, tell everyone to stand up. Mama, can you stand up, please?
Mama tafadhali simama.
Yeah. I know what I'm doing. This is very important.
Kwa kweli ni ya maana sana.
Tell my boy behind there, the keyboard player, please stand up.
Ule mpiga vyombo asimame tafadhali.
Yes. Good.
Asante.
Now, I want everyone to just raise your right hand towards the pulpit here.
Nataka kila mtu ainue mikono yake
Raise your hand, your right hand towards the pulpit here.
na mkono wako wa kuume uinyoshe huku kwa madhabahu.
And just say, God, I want you to connect me with the preacher today.
Sema, Mungu, nataka unipatie uhusiano na mhubiri wa leo, siku ya leo.
That is all I want you to say. Just say that. Just say that.
Acha ile tu ndio ninataka useme na
Just say that. Father, in the name of Jesus, I pray that there happens to be a connection between this pulpit and all the people who are seated down there for the glory of your name.
kwa jina la Yesu. Nataka unitie uhusiano hubiri wetu siku ya leo. Kwa jina
I trust you and I believe in you, O Lord. Dear Holy Spirit, may you take the floor now.
nataka Roho yako atende kazi
Help me to disappear so that you alone may appear and speak to your people. In Jesus' mighty name, I take control of this place. In the mighty name of Jesus, we say, amen.
kwa jina la Yesu. Amen.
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 All right, can you now clap your hands for Jesus?
Unaweza chapia Yesu mikono
And then you can be seated now.
na tunaweza kaa tafadhali.
I bless God for being here.
Ninamshukuru Mungu kuwa hapa.
This is my first time to be in this church,
Hii ni mara yangu ya kwanza kuwa ndani ya hii kanisa.
but I'm sure it will not be my last time.
Ninaamini ya kwamba haitakuwa siku ya mwisho.
Because as Pastor Theo said, he's a very good friend of mine.
Na jinsi Pastor Theo anasema kweli yeye ni rafiki yangu,
He is a very long time friend of mine.
ni rafiki wa zamani sana.
Hallelujah.
Amen.
So if someone is your friend,
Kama mtu ni rafiki yako,
you should always be visiting.
utakuwa saa yote ukimtembelea.
Hallelujah.
Amen.
That is it. So before going to the word today,
Mbele tuende katika neno leo.
I just want to introduce to you the people that came with me.
Ninataka niwafahamishe watu ambao tulikuja nao.
Hallelujah.
Amen.
My name is Jerome Ludovic Boyoma.
Jina lake Jerome Boyoma.
Those are my names. And in ministry, I sit in two different offices. I'm a pastor and I'm an apostle also.
Na kuhusu huduma nimefanya wakati mingi kuwa mchungaji na sasa nafanya huduma ya kiutume.
Hallelujah. So I sit in those two offices.
Na sasa hii ninakaa katika hizo huduma mbili.
Hallelujah.
Amen.
I'm not single, I'm married.
Na mimi yeye ana mke
Hello. I am married and I have 3 children.
na nina watoto tatu,
And my beautiful wife is right there. She can stand up so that you can see her.
na mke wake yuko hapa, anaweza kusimama mnamjua.
Hallelujah.
Amen.
Yeah, most of you know her, Mama Ange, and that is my wife. And
Mama Ange,
we have our daughter there, Karen. Can you stand up, Karen?
mtoto wetu Karen,
Just stand up and wave to the people, just like this. She is shy.
yeye ana haya.
Hallelujah.
Amen.
And then I have my other son there, Pascal, the one who's on the camera there, the one who's filming.
Na Pascal yuko pale,
That is my son in the spirit, yeah.
ni mtoto wetu wa imani.
Hallelujah. And then I have my two other daughters who came with us, they're also there.
Na wengine watoto wetu walikuja, wadada walikuja nao.
Can you just wave to the people? Yeah.
Amen.
It's just because of time, they are wonderful singers. You would have heard them.
Kwa sababu ya muda wangeliweza hata kuimba.
Hallelujah. So that is it. You know, when I'm on the pulpit, most of the time, I always don't want to speak about myself so much,
Wakati niko madhabahu sitaki kujieleza juu yangu mwenyewe sana,
because this is not my office.
kwa sababu hapa sio ofisi yangu.
When I'm here, I always want to speak about God,
Wakati niko hapa napasha nizungumze kuhusu Mungu, kwa sababu ndio kitu ambacho imenileta hapa.
because that is what brought me here. So I don't have time to start telling you much about me,
Sitaki kuwaambia sana juu yangu,
because you'll never get anything from me.
kwa sababu hautapata kitu kwangu,
But you'll get a lot of things from God.
utapata vitu vingi kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Today we are going to be talking about a topic that gives a headache to some people.
Leo tunagusia kichwa ya neno ambaye inasumbua watu wengi,
And this topic, even when we shared about it,
na hii kichwa ya neno ambayo wakati niliposema juu yake,
I know many people have been asking themselves questions.
na watu wengi wakaanza jiuliza maswali
The unfair God.
kwa nini Mungu yuko Mungu ni wa upendeleo.
Aha. Mungu wa upendeleo.
Mungu wa upendeleo.
Hello?
Amen.
Are we together here?
Tuko pamoja.
I'm speaking about the unfair God.
Ninasema juu ya Mungu wa upendeleo.
How many people believe that God is not fair? Let's show me your hand.
Wangapi wanaamini ya kwamba Mungu iko na upendeleo?
You believe that God is not fair? Wow.
Wangapi wanakubali ya kwamba Mungu?
I have the servant of God there and I have Mama there. That is wonderful.
Ninaona mtumishi wa Mungu na mke wa mtumishi wa Mungu.
I love that.
Ninapenda ile.
How many people say that God is not fair at all?
Wangapi wanasema Mungu iko na upendeleo kabisa?
Oh my Jesus.
Oh.
Huh? It depends on the situation.
Aha.
Okay.
Okay.
That's what we are going to discover today.
Ile ndio tutaenda kugundua leo.
I am here to tell you
Niko hapa kuambia
that God
ya kwamba Mungu
is an unfair God.
yeye anakuwa na upendeleo.
That is who he is.
Siko ya rahisi.
That is who God is.
Ile ndio jinsi Mungu yuko.
So I'm going to read the book of Romans,
Tutaenda kusoma katika kitabu cha Waroma
chapter 9,
sura 9.
and I'm going to read from verse 17.
Tutaenda kusoma verse yake ya 17.
Hello?
Halo,
Can we read that?
tunaweza kuisoma?
I read in the name of Jesus. Romans chapter 9, verse 17.
Waroma sura 9 mstari wa 17.
For scripture says to Pharaoh, I raised you up for this very purpose, that I might display my power in you, and that my name might be proclaimed in all the earth. 18. Therefore, God has mercy on whom he wants to give mercy, and he hardens whom he wants to harden. 19. One of you will say to me, then why does God still blame us? For who is able to resist his will? 20. But who are you, a human being, to talk back to God? Shall what is formed say to the one who formed it, why did you make me like this? Does not the potter have the right to make out of the same lump of clay some pottery for special purposes and some for common use? 22. What if God, although choosing to show his wrath and make his power known, bore with great patience the object of his wrath, prepared for destruction? What if he did this to make the riches of his glory known to the object of his mercy, whom he prepared in advance for glory, even us, whom he also called, not Also from the Gentiles. Now, this is what I love here, verse 25. I want you to read with me verse 25 here. This is what I love. Listen to what it says. As he says in Hosea, I will call them my people who are not my people, and I will call her my loved one who is not my loved one. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Nisome kwa Swahili.
For the purpose of time, maybe.
Yeah.
Okay, you can read, but read for me verse 25 only.
Oh, 25.
I love that.
Ni vile anavyosema.
Okay, Pastor, please, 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 Papa, you can read 17, then you read 25.
Okay.
Yes.
Mungu anawaambia mfalme wa Misri katika maandiko matakatifu,
Mm. Mm-hmm.
nimekusimika kuwa mfalme kwa sababu hii moja, ni kusudi kwa njia yako nipate kuonyesha uwezo wangu na kusudi jina langu lipate kutangazwa katika dunia yote.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes, 25.
25.
Mm-hmm.
Ni vile anavyosema katika maandiko haya ya nabii Hosea, wale waliokuwa si watu wangu nitawaita sasa watu wangu, taifa lile
Mm. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
nililokosa nilipenda nitaliita sasa mpendwa wangu. Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Now, let me request you to close your Bible
Sasa sisi wote acha tufunge Biblia zetu, acha tuanze sasa kuzungumza.
as we start speaking now. The Bible is saying on verse 17
Biblia inasema katika haya 17,
that God is telling Pharaoh
Mungu anaambia Farao,
that it is only for the purpose of showing the power of my glory.
ni kwa lengo la kuonyesha nguvu na utukufu wangu,
That's why I have made you to be the king of Egypt.
ndio maana lengo langu kufanya mfalme wa Misri.
So however much Pharaoh found himself to be the king of Egypt,
Unaona jinsi Farao amejikuta kuwa mfalme wa Misri.
and however much he was proud of himself being the king of Egypt,
Ona jinsi amekuwa na kiburi, jinsi amejikuta kuwa mfalme wa Misri.
he didn't know that the real reason why God has placed him there
Yeye hakujua kwa nini Mungu amemtia mahali pale.
was so that he can just use him
Ilikuwa ni kwa sababu Mungu amtumie kuonyesha utukufu wake.
to show his glory. Hello?
Amen.
Now listen to what happened.
Sikia kwa ile ilipitikana.
God is saying, by placing Pharaoh there,
Mungu anasema hivi, kutia Farao hapo
he was showing his glory to his people.
alipenda aonyeshe utukufu wake kwa watu wake.
But sincerely speaking,
Ukiona jinsi inasemeka hapo, kwa kweli
what happened to Pharaoh?
nini ilipitikana kwa Farao?
Whatever happened to Pharaoh,
Kila kitu yote ilipitikana kwa Farao, ilikuwa mzuri au mbaya?
was it something good? Tell me, was it good?
Ilikuwa mzuri ama mbaya?
It was bad.
Ilikuwa baya.
How can you perish and you lose your own army in the sea?
Inaweza iwezekanaje upoteze jeshi lako ndani ya bahari?
How can things happen in your country and people die? All the firstborn male die and all the wrath that happened in Egypt. You know whatever God did in Egypt, yeah?
Kumbuka ile mapigo yote ilipitikana kwa Misri. Kwa nini ipitikane hivyo?
Do you think the people of Egypt were happy with whatever God was doing in their country?
Unadhani watu wa Misri walifurahi kwa vitu vyote vilipitikana katika Misri?
Look, when God was beating Egypt,
Wakati Mungu alikuwa akipiga Misri
because of the heart of Pharaoh,
kwa sababu ya roho ngumu ya Farao,
there were a lot of innocent people who died.
kulikuwa watu wenye hawana hatia wengi walikufa.
You understand that? There were a lot of people who didn't even know what was going on, but who died.
Kuna watu
God.
Watu walipigwa kiholela kwa sababu hawakufanya hata kitu hata moja.
And do you think those people
Unaamini ya kwamba wale
could stand sometime and say God is fair?
watu wanaweza simama waseme kweli Mungu ni Mungu ambaye iko na hana upendeleo?
Do you think?
Unaamini vile?
You don't even know what is happening in the country
Haujui nini inaendelea kwa nchi,
because your president has offended some people.
kwa sababu rais wenu amekosea taifa ingine.
Most of us here are coming from Congo, I believe, yeah?
Mnajua naamini ya kwamba wengi wanatoka Kongo wanajua hii.
Others come from different countries of Africa. If you are here, yes, it's okay, no problem.
Wengine wanatoka katika manchi zingine, hakuna shida.
We could just sit in our houses.
Tungeliweza kubakia nyumbani,
We don't know nothing.
hatujue kitu.
Then you hear Kibindango is coming.
Unasikia kwamba jeshi kunakuya na vyombo viko vinakuya kubwa kubwa.
Now, I'm coming from Kisangani.
Mimi natoka Kisangani.
Now, in 2000,
Mwaka 2000.
the two armies of Rwanda and Uganda fought in the town of Kisangani. You know about that.
Unajua ya kwamba nini jeshi ya Rwanda na ya Uganda walipigana katika mji yetu.
So we just sit in our homes. We don't even know what is going on. Two foreign armies start fighting in your city and people die.
Tuko manyumba zetu na jeshi ya manchi zingine wanapigana na watu wetu wanakufa kiholela.
And how do you feel about that?
Unasikia namna gani?
So bad.
Ni mbaya sana.
So all the people of Egypt,
Watu wote wa Misri,
when God started beating Egypt,
wakati Mungu alianza kupiga Misri, walianza kusema
they were saying, this God is not fair.
Mungu huyu ni wa upendeleo.
And indeed, he is not fair.
Na kweli yeye ni Mungu wa upendeleo.
So when they were saying he is not fair,
Wakati walisema anakuwa na upendeleo,
his people were celebrating.
wengi wana wa Israeli wanakuwa wakisifu.
You see, even you today, you are from singing here.
Unaona jinsi leo mlikuwa mnasifu hapa.
Ambia Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaan, naenda Kanaan. But by the time you are going to Canaan, there are people who are dying.
Ile muda mnaenda Kanana na kuna wengine wako wanakufa.
And they were saying God is not fair.
Na walianza walio wanakufa wanasema Mungu ana upendeleo.
I'm here to announce to you this morning
Niko hapa kukuambia asubuhi ya leo,
that when God wants to bless you,
wakati Mungu anataka kubariki,
He doesn't care if some people die.
hata jali kama watu watakufa,
He doesn't care if people will say he's not fair.
hata jali kama watu wanasema hana anakuwa upendeleo.
When he says he will bless you, he will bless you.
Kama anasema atakubariki, atakubariki.
When he says you will get your marriage, you get your marriage.
Akisema utapata ndoa, utapata ndoa.
I pray that God blesses you to the extent that people say he is not fair.
Atakubariki mpaka watu watasema aha, Mungu ana upendeleo.
That is what I'm telling you about.
Ile ndio Mungu wa upendeleo ambaye ninataka kukuambia.
When he decides to bless his people,
Wakati aliamua kubariki watu wake,
those who don't understand his ways
wale ambao hawakuelewa njia yake, akasema ana upendeleo.
say he is not fair. Hello?
Amen.
Now start looking at yourself.
Jiangalie kwa mwenyewe.
Right now you are in Winnipeg here in Canada.
Saa hii uko Winnipeg huko Canada.
Do you know how many people are still in Congo and they are praying God to bring them here? Do you know how many people?
Unajua watu wangapi biko mkaya ya Nyarugusu biko napenda bakuya hapa kaya Chaka tu biko napenda bakuya.
Yes, I love that. Do you know how many people?
Unajua watu ngapi?
But you could be seated here
Unaweza kukaa hapa
and you did not do any effort.
na haukufanya hata nguvu hata moja.
Sometimes it is your parents who open the files. You were just there enjoying your own food.
Labda uko kijana hapa ni wazazi tu ndio waliendaka wanafungula madosie na wewe unaikala tu.
And then 1, 2, 3, you find yourself in Winnipeg.
Na unaamuka ushakuwa Winnipeg.
Do you think that is fair to some people?
Unaamini ya kwamba ile ni haiko upendeleo kwa watu wengine?
Do you really think that is fair to some people?
Unaamini ya kwamba ni upendeleo, haiko ni upendeleo kwa watu wengine?
There are people who are seated here.
Kuna watu wenyewe wanakaa hapa.
If we trace the history
Kinga basi kinga,
No one has ever bought even a bicycle in your family.
labda hakuna hata mwenye alishakauza bicycle mfamilia.
But look at you, you're here in Winnipeg now driving expensive cars. Then you're like,
Na ona jinsi uko hapa Winnipeg, uko unatembeza gari UCV.
Do you think some people in your family are happy about that?
Unaamini ya kwamba kuko watu mjamaa yako wenyewe hawafurahi juu ile?
You could find that in your family,
Unaweza ungelijikuta ndani ya jamaa yako, labda ingelikuwa mjomba yako,
there was your uncle who had a lot of money,
yeye angelikuwa na pesa mingi,
and he sent his children to expensive schools.
anatuma watoto wake kuma shule za bei,
And he was planning for them to be one time in Winnipeg here.
na labda wangejikuta hapa Winnipeg.
But you could have ended in primary two.
Lakini wewe
I know you are here.
unajua ya kwamba wewe ungeliishiaka tu mu primary.
No, you are here. You ended in primary two in Congo. If we
Huko hapa mimi najua ulishiaka kusomo la pili huko hapa Winnipeg.
are to take you back to Congo sincerely, you are primary two.
Wakitaka kukurudisha Kongo, wewe ulitoka Kongo kwa somo la pili, wewe P2
You, P2. Leave alone these things that everyone is leave alone these things that everyone is deceiving on Facebook now, because on Facebook, everyone has gone to university.
deuxième.
Facebook?
Acha vitu yote ambayo yanapatikana kwa Facebook. Kila mtu ku Facebook alisomaka.
Oh my God. Everyone you see on Facebook profile, it tells you is there. Studied that is there.
Ukisoma profile yake kunini atasema mimi nilisoma is there, nilisoma Iniki.
You see some people in Inikis.
Inikizia.
Ask him he was in Inikis in which year? Which year was he in Inikis?
Umuulize alikuwa kuinikini siku gani?
Ask him. Ask him to give you the names of some of his colleagues. Ask him.
Muulize wa kolege yake ya masomo kwa ni nani?
Look at your neighbor, ask your neighbor, what does your profile read on Facebook? What does your profile read?
Muulize kwa profile yako ya Facebook wanaandika.
Ask him or her. What does Mama, ask him. Ask. Eh? Look at you, seated here.
Ona, unikala hapa.
God just picked you by his favor
Mungu amekuokota tu kwa neema yake.
and he brought you to Winnipeg here.
Amekuleta hapa Winnipeg.
You did not deserve to be here.
Wewe haustahili hata kukua, haungestahili.
Then why are you lying to people that you went to Unikis when you didn't go there? You were just picked out of God's favor. Stop deceiving to people.
Kwa nini unaandika mambo mengi kwa Facebook na unapatia watu wivu ya bure?
Tell your neighbor, from this service, when you leave here, please go and fix that on your Facebook.
Ambia jirani yako tafadhali enda kwa Facebook change profile yako.
Hello?
Hello.
That is very important.
Ni ya maana sana.
Because God is looking at you and he knows very well you, P6, you, P6.
Kwa sababu Mungu kuna kuangalia. Anajua wewe uliishia.
God knows you as P6.
Mungu anajua P6 P.
But because the people who are in Bukavu don't know what you are doing here,
Na kwa sababu wa Bukavu hawajue kitu gani wanafanyaka hapa.
then you tell them, University of Manitoba.
Ndio nawaambia.
Do you know the color of the University of Manitoba? You sincerely, you.
Wengine wanaandika University of Manitoba, haya fika jota kama inapatikana hata wapi.
Huh? Hallelujah. You're just a fruit of God's grace.
Wewe ni matunda ya neema tu ya Mungu.
There are people here, sincerely speaking,
Kuna watu hapa kwa kweli kwa kweli,
according to the law of the nature,
kufatana na sheria ya ulimwengu,
people expect
watu wanawazia,
only beautiful women to be married.
wanazania wanawake wazuri ndio wanapaswa waolewe, si vile?
Yeah? But there is a woman here
Kuna mwanamke hapa,
crying for marriage in Winnipeg here.
huku watu wako wanataka ndoa hapa Winnipeg.
When I came here, I started hearing stories
Wakati nilikuwa nikasikia mahabari za hapa
of young girls who sit on target.
kwa wasichana wenyewe wanakuwa wako wanaangalia, wako na vizia tu.
Should the boy just say, I love you,
Wako wanangoya tu kijana sana na akupenda,
she starts doing everything to get pregnant for that boy.
atafanya mara yake yote Leo
How many girls are still seated on target and you God gave you a marriage and easily? Can you imagine?
wangapi wasichana wako wanatafuta ndoa, lakini wewe Mungu amekupatia ndoa kwa rahisi.
And do you think when they look at you, they say God is fair?
Unadhani wakati wanakuangalia wewe uko ndani ya ndoa, wanasema Mungu kweli ni wa haki?
Can they really say God is fair?
Wanaweza kusema kweli Mungu ni Mungu hana upendeleo?
There are people who reached this country and studied and they went to wonderful schools and but up to now they don't have the kind of job you have, you.
Unajua kuko watu wengine wameenda mashule, wamepanda mashule mazuri, lakini hawana kazi yuko nayo wewe.
Now, God gave you a wonderful job just because of that little English you have. There are people here. I came here and I found people, I was like, someone tells you, I've been here for 10 years, but you listen to the kind of English this person is saying, you're like, oh.
Unaona kuna watu hata wengine amefanya miaka 10 akisikiliza, ukisikia tu English yake unasema ile ni kweli kabisa.
He's in Winnipeg, but he's still having a lot of, let me look at the proper place. He's in Winnipeg, but he's still having a lot of Shabunda in his memory.
Iko Winnipeg lakini mawazo tu ya akili ya Shabunda ingali mkichwa.
There are people who are in Winnipeg, but you look at him, it's like, this person could be staying in Sake right now, this person.
Huyu iko Winnipeg huyu mtu, lakini ukimwona tu kisi unajikamata, iko sawa mwenye iko Minova.
I love that. I love that. Hello?
Amen.
But those are the kind of people God has brought and He has blessed them in Winnipeg here. They have wonderful jobs and they are driving wonderful cars.
Na wale watu
And you're like, is God really fair?
ndio wenyewe unakuta wako na makazi ya mzuri, wanatembeza gari za mzuri. Unadhani wengine watasema Mungu kweli iko na upendeleo.
Now that is what the Bible says on verse 25. God says, those who were not my people, I will call them my people. And those people that I used to not love, I will love them.
Ndio maana Biblia inasema kwa sura 20 ya kwamba wale wasiokuwa watu wangu nikawachagua na kuwakamata wakuwe vile watu wangu na nikawapenda.
Hello?
Amen.
Now this is the bad thing about all this.
Hiyo ni kitu kabisa ya mbaya kuhusu yote.
Now the bad thing about all this
Kitu ya mbaya sana hapo.
is now you sitting here in Winnipeg,
Na ni wewe kukaa hapo Winnipeg,
then you are enjoying your job,
uko unafurahia kazi yako, uko unafurahia ndoa yako,
enjoying your marriage, enjoying your children,
unafurahia watoto wako,
and you forget
na unasahau
that whatever you are enjoying here, you actually don't deserve it.
na kile kitu ambacho uko unafurahia, ujue ya kwamba haustahili.
Hello?
Amen.
You don't deserve it.
Haustahili.
Someone is asking me why.
Mtu ananiuliza kwa nini?
Because whatever you have here, you didn't get it by your own strength.
Kwa sababu kitu ulipata hapa haukuipata kwa nguvu yako.
Because if it was for your own strength, there are people who are stronger than you in this city and they are struggling, they are not living like you do.
Ingelikuwa kwa akili yako, haingelikuwa wale watu wa nchi hii ambao wako barabara na wako wanalombalomba pesa na uko unafurahia kazi yako.
I see people, the Aboriginal, the owners of this land, loitering on the streets and they are begging. And you come from Minova and you reach here and you're driving and you're passing by them and you're looking at them and then you start to think that it is all by your strength.
Na unadhani uko unatembea kwa barabara unakutana na wenye nchi na unawaangalia kwa barabara, unadhania ni kwa nguvu yako mwenyewe.
Who are you
Wewe ni nani
to have whatever you're having now?
kukuwa na kila kitu ambacho uko nacho?
What did you give to God
Kitu gani ulimpatia Mungu kukua kwenye wewe uko leo,
to be whoever you are today? If it is not just His favor.
kama haiko neema yake?
Now the unfairness of God is His favor.
Na kukua Mungu, uhaki wa Mungu ni neema yake, ni neema yake kabisa.
Hello?
Amen.
Upendeleo wa Mungu.
Upendeleo wa Mungu ni neema yake.
Yeah. You understand? God has just favored you.
Mungu amekupatia neema.
Now, what you are forgetting
Kitu ambacho nasahau,
is that there are people outside there
kuna watu huku nje
who are running after a husband.
wako na mfuata bwana yako,
They are fighting day and night
bako napigana usiku na mchana
to split your marriage
wakate ndoa yako.
because they say you did not deserve that man.
Wanasema kwamba haungestahili ule bwana.
Now you, instead of praying hard,
Sasa leo wewe, kuliko wewe uombe sana,
instead of loving God more,
kuliko wewe umpende Mungu sana, unafurahi
you are relaxing. You're like, ah.
vyangu haya, vyangu haya, ni vya bure, ni vya bure.
You don't mind praying for your husband.
Haujali hata kuombea bwana yako,
You don't mind praying for your family.
haujali kuombea familia yako.
You think everything is good. You know there are people who are thinking coming here
Unajua kuko watu wanawaza kukuya hapa ni mbinguni.
is going to happen. There are people who are thinking, because when they were in Africa, their prayer was, God open for me the way I want to go to Canada or America or whatever it is.
Watu wanawaza vile. Walipokuwa Afrika walikuwa wanaomba Mungu nipatie mlango niende Canada, niende Amerika.
So the moment they came here, they're not like, now what are we going to pray for again?
Wakati wanafika hapa, hakuna tena kenye naombea tena.
There is nothing to pray about again.
Hakuna tena kenye naweza tena kuombea.
You don't know that while you are enjoying here,
Haujui ya kwamba wakati huko unafurahi,
there are people who are seated in Uvira
kuko watu wako kule Uvira
trying to bewitch you
wako nataka wakuloge,
because their children didn't go anywhere,
kwa sababu watoto wao hawakuenda fasi,
and you are here.
lakini wewe uko hapa na kumjua nini?
And guess what? They were cursing you day and night so that you don't come here.
Na walikuwa wana kulaani kila siku ili siku yako.
There are people here, they told you that you will never get married, but God went ahead and deceived them and defeated them, and He got you in that marriage.
Kuna watu waliweza kuambia kwamba hawataolewa, lakini Mungu akawashangaza na ukapata ile ndoa.
There are people who are seated here, they told you that you will not give birth.
Kuna watu wanakaa hapa wanakuambia sasa hautazalaka.
You understand?
Unasikia?
Even doctors confirmed that.
Kama Mungu alishakatia avema, hata madokta wanasema
Even the doctors said, they said you cannot conceive.
hautazalaka,
But God goes beyond their science
lakini Mungu iko juu ya siasa yao,
and He gives you wonderful children.
atakupatia watoto wazuri.
There are people here, even prophets prophesied upon you that you will never be well. You are here.
Huku kuna watu wengine waliweza hata kuwatabiria kwamba hautakuwa bien.
There is a prophetess and she's still alive up to now.
Kuna nabii ambaye angali hata mzima mpaka leo,
She told my wife that when you go abroad, you will not say. She gave you how many months? After 6 months, you will die.
akamwambia ukifika Ulaya utafanya miezi 6 na unakufa.
And then she told her that I was not her husband
Na akamtabiria kwamba huyu haiko bwana wake wa mapenzi ya Mungu na hata zalaka.
and that she will never give birth. She came here.
Alikuja hapa,
She has been now here for 10 years.
amekuwa hapa miaka 10,
You understand that? And God went ahead and defeated them and confused them.
na Mungu alipita mbele akawashangaza na kuwashangaza kabisa.
And she gave birth.
Na alizaa.
Then when she gave birth, they started saying again, it looks like she must have gotten pregnant from someone there in Canada.
Wakati alizaa wakaanza kusema na ni kwamba iko saa alipata mimba tu kule Canada,
Because she could come to Africa and she was on and on, on and on.
kwa sababu alikuwa kanaenda Afrika sana.
Then God said, okay, you wait.
Na Mungu akasema wewe
Then she gave birth to this girl here.
akazaa huyo mtoto.
Now when this girl was born, she came out with the face of my dad.
Wakati mtoto alizaliwa, na mtoto alizaliwa akazaliwa na sura ya baba yangu.
Can you imagine? She came out with the face of my late dad.
Alitoka mtoto kazaliwa na sura ya babangu marehemu.
Then they continued talking.
Wakaanza kusema,
Then God said, okay, you wait.
akasema wewe ngoja.
Now, the girl started growing up like a Goliath, you know.
Na sasa msichana ukimwona anaanza kukomala saa Goliathi.
She's 6 years, but she wears shoes almost the same size with the mother now.
Ni miaka 6 anaanza vala kiatu mwana size mwana mama yake.
So she's not like mother, like daughter. She's like father, like daughter.
Na unaona kisi ukimwangalia yule mtoto iko tu sawa babake.
You understand what I'm telling you? When God wants to shut up the mouth of your enemy, he will take them against the wall until they have nothing to say anymore.
Wakati Mungu anataka kushangaza maadui, watafika mpaka wanakosa la kusema.
I'm declaring this morning,
Ninasema asubuhi ya leo,
because Winnipeg is full of people who like talking too much,
kwa sababu Winnipeg kunajaa watu wanajua kusema
I'm opening an operation
na ninataka kufungua njia
against the wall.
kwa ukuta wafike kabisa.
God is going to squeeze all the people who talk bad things
Mungu atawapiga wale watu wanasema wabaya juu yako
and place them against the wall
na kuwatundika kwa ukuta
until they have nothing else to say.
mpaka watakosa la kusema.
But God is unfair.
Lakini Mungu ni wa upendeleo.
You know, Winnipeg people like talking too much.
Unajua kama Winnipeg kweli nimekuta wanasema mingi eh?
Yeah? Yeah. You don't even know someone.
Haujua hata mtu vraiment.
Huh? Yeah. You don't even know someone.
Haumjue ule mtu.
But you start talking.
Lakini unaanza kumsema.
Huh? You know? Oh my God. I have a topic that I preach about.
Niko na kichwa ya neno ambayo niko nahubiri juu yake.
The painters. The painters. The Wapakalarangi.
Wapakala rangi.
The painters. Now, Winnipeg is full of painters.
Wapakala rangi. Winnipeg na jana wapakala rangi.
You know? Someone is saying very well that you are black.
Mtu ameona mzuri ya kwamba wewe ni mweusi.
But he wants to convince people that you are red.
Anataka aambie na ambie hakikishe watu wajue kwamba wewe ni mwekundu.
You understand?
Amen.
And people start moving around telling everyone, you know Pastor Theo, Pastor Theo is red.
Na watu wanaanza sema unajua Pastor Theo iko mwekundu, iko mwekundu.
Mostly if that person gets a chance of coming to your home, you are finished.
Na ule mtu akifika nyumbani kwako umeisha.
You are finished.
Umeisha.
He will tell you, you know, I always go to his home.
Mimi nenda sana kwa nyumba yake.
There is no one who knows him better than me here.
Hakuna mtu mwenye anamjua sana.
That Pastor Theo you are seeing.
Ule Pastor Theo unamuona.
Then everyone who's coming to Winnipeg,
Na kila mtu mwenye anakuja Winnipeg wanaanza kukuambia
they start telling you, are you going to church on Sunday?
uko nenda kanisa Jumapili?
You say, yes.
Yes.
Which pastor's church?
Kanisa gani?
Then you tell them. They're like, that one don't go there.
Unawaambia. Ile kanisa usiende.
This one also don't go there.
Na ile kanisa usiende hapo.
You know, me, I know all those pastors. You know, are you God?
Kisha unasikia sema mimi najua wale mapasta wote. Wewe ni Mungu ni nani?
Are you God?
Uko Mungu uko nani?
Huh?
Uko Mungu, uko Mungu.
Are you the one choosing for people? Which pastor is good and which pastor is bad?
Wewe uko pa kazi yako ni kuambia huyu pastor ni mbaya, huyu ni mzuri.
Huh? Who are you? Who has set you to be a judge over servants of God in this city? In fact, you, if I look at you, you know what? There are certain people who start praying for here. I pray for you, you wake up a certain morning and you find yourself you are in Bukavu.
Acha kuko watu wenye tutaanza ombea wanajikuta saa hii tunawaombea wanajikuta biko Shabunda.
You just go to any swimming pool here and then you dip yourself in the swimming pool. When you're pulling up your head, you are in the lake of Kabaka in Kampala.
Huo saa unaenda hivi, mnapenda kwenda swimming. Tunaomba maombi kabisa, unalamuka, unatamka kutoka ku swimming unajikuta kwa Kabaka kula.
Because you don't deserve to be here. You don't deserve to be here.
Kwa sababu Leta Winnipeg.
All those people who are moving with the names of the servants of God in this city,
Batu yote benye biko na tembea na majina ya watumishi wa Mungu wa hii mji ya Winnipeg, muwaambie kitu ya kwanza,
tell them, one, if they don't bury them here,
kama hawabazike hapa
they will be deported to Congo by anyhow.
batawarudisha Kongo njia yoyote.
Yes, I have spoken.
Kweli nimeisema.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
If this Pastor Theo here,
Kama huyu Pastor Theo hapa,
let me say, he is a witch.
kama Pastor Theo kwa mfano ni mchawi,
Yeah? You come to know that Pastor Theo is a witch.
unakuja kugundua kwamba Pastor Theo kwa mfano ni mchawi,
And then all the people who sit in church here
na wote ambaye wako ndani ya kanisa
don't know that Pastor Theo is a witch.
hawajue kwamba Pastor Theo ni mchawi.
The reason why God has enabled you to know that Pastor Theo is a witch,
Unajua kwa nini Mungu amemwacha Pastor Theo aendelee kutumika na ni mchawi?
God has allowed you to know it,
Mungu amekubali wewe uijue,
not so that you can spread the news about it,
haikukujua utangaze dunia mzima.
but so that you can help him to stop that witchcraft.
Anakufunulia ili umsaidie aache ile uchawi.
Yeah?
Hello?
Because the moment you start spreading the news, you are going to kill even the hearts of innocent people who didn't know anything.
Wakati utatangaza habari dunia mzima, utaenda kuwata roho za watu wale wasiokuwa na hatia.
If this pastor here is a womanizer, for example,
Kama huyu mchungaji hapa womanizer,
he runs after every girl.
huyu kabisa ni mpenda wanawake sana,
Then he takes them to his room every time.
anawabebaka nyumba yake kila wakati.
Then by accident, I happen to go to his home.
Na kwa mfano una siku moja unajikuta kwa nyumba yake
And I find him with a woman.
na unamkuta yeye ana mwanamke humu.
It is not so that I can spread the news about that.
Haiko juu niweze sasa kutangaza habari yake.
God has sent me to show him that whatever he is doing, God is seeing.
Mungu ananibeba pale na ili yule pasteri ajue ya kwamba kitu ambacho nafanya Mungu anaiona,
And so that I may help him.
ili niweze nikamsaidia.
But there are people who are here. Sincerely, God was not fair to bring you to this Canada here, because the number of bad news you have been spreading about servants of God, you don't deserve to be here. How many people you have killed, seriously, with that mouth of yours, that mouth?
Watu wengine hawastahili kuwa Canada kwa sababu maneno mengi wamesema juu ya watumishi ya Mungu imeharibu kabisa na kuua wa innocent.
And because they gave you WhatsApp, they gave you free Facebook, they gave you free email, they gave you free. Now it's like, eh?
Kwa sababu wanakupatia kila kitu kwa bure, WhatsApp ya bure, na internet ya bure.
Oh!
Kamata foto pa anasukuma kabisa kwa WhatsApp. Yesu Kristo.
Kwenu Shabunda Facebook ilikuwanga wewe?
Kule kwenu Butembo Facebook ilikuwa
Musienene, musienene.
njo kwetu kule Musienene.
Did you know about Facebook?
Au ulijua kulikuwa Facebook kweli?
Free Wi-Fi everywhere, in every mall.
Mall yote hapa free wifi. Hakuna mamega.
You were buying mega for Bitaro in Kampala.
Kampala ungenunua kata ungepata hata pesa kuuza mega Kampala.
You, Bitaro, 500. Be thankful to God
Jua kumshukuru Mungu
for everything that He has done for you.
kwa kila kitu amekufanyia.
Learn to stay in His house
Jifunze kubakia katika nyumba yake,
to show Him how thankful you are to Him.
kumwonyesha jinsi wewe una shukrani kwake.
Stop thinking that because you are here, you have reached heaven. You still need God to protect your marriage.
Usizani kuwa hapa Canada umefika mbinguni, unahitaji kutumika juu ya kuingia mbinguni.
You still need God to protect your marriage. You still need God to protect your children. You still need God because after here we are going to heaven. You still need God.
Ungali unahitaji Mungu kulinda familia yako, Kulinda watoto wako, unahitaji kuita Mungu akusaidie.
And then they pay you a salary of $25 per hour, and you come to church here every Sunday like today, when it is time for offering, and you bring $5, you're laughing.
Na Mungu anakupatia kazi ya 25, lakini saa kutoa sadaka ya 20 banatia tu dola
Forgive me, me, this is me, this is me. I don't know how you do it in your church, but this is me.
Lakini ni mimi.
This is offering for today, right?
Ona sadaka ya leo.
Offering for today.
Ndio sadaka ya leo.
$55.
Ona 20 na 55 ndio sadaka ya leo.
$55. How many people have jobs here? Show me your hand.
Wangapi wako na makazi hapa?
Just show me your hand, don't mind. If you're working. Show me your hand, you're working, eh?
Mkono hivi, acha kukunja mkono.
Okay. When you enter the superstore, how much do you leave there?
Wakati unaingia kwa Superstore unaacha ngapi?
Huh? Sincerely? Don't you see that you are not fair to the God who has been unfair to some people to be fair to you?
Unaona kama weye hauko, acha ninyamaze.
God has made himself unfair to some people to be fair to you, and you are unfair to him, and you are here smiling.
Mungu anakuwa na upendeleo kwa watu wengine ili akupendelee wewe.
What? Hello? This is money you cannot even, this is not even your salary for a day, right?
Hii haikuwa hata mshahara wako wa siku moja.
Why don't you just say, okay, today I'm going to give God at least the equivalent of my 1 day salary out of 26 days. You say, I'm going to give to God my equivalent of a 1 week salary. Nothing will kill you, because after all, you did not have it. You, if not God, you would have been in Chakatu up to now, there in Chakatu. There.
Kwa nini hauwezi sema mimi nikamate hata mshahara wangu kwa hizo siku zingine? Ingelikuwa Mungu kama tayari leo, kama leo ungali kuchaka tu.
You go to McDonald's, you don't discuss in McDonald's. You go to McDonald's and you're like, double burgers, and then you choose, I don't know what, I don't even know their names here, whatever you call it.
Unaendaka ku McDo na chuzi double burgers kama quarter pounder.
Then you go to Subway. Give me sandwich. You know what? One time I went with my daughter to Subway, and then her mom won a Subway card, so we went to Subway,
Unajua siku moja tulienda kwa sababu wewe na mtoto yangu
and then she was talking things I was not even understanding. She was telling those ladies, sandwich.
alikuwa anasema vipi? Mimi nikasema sandwich.
Then she's like, add bacon. I don't know what else, whatever she was saying. Bacon, I don't know what. Add this. She was talking names I don't even understand. I just see them.
Alikuwa anasema maneno.
They are just packing things there.
Bakanja tia vitu
Onions, tomatoes, cheese. Is it on? No. Lettuce, lettuce, lettuce.
lettuce.
I'm like, what is this?
Nikaanza kujiuliza mtoto anajua hivi vyote.
So everything they're adding has its own value. You also work in those Subway and then add this, add this, add this, add this. Then they give you the bill. How much? You're like 4 people. $80. It's okay. I'm going to pay with the tap. And did you know these cards you are using? Did you know these cards? They're like, I'll pay.
Kweli mseme kweli, wewe ulikuwa na kadi.
I'll pay with the tap. And you're like,
Na unakamata kadi unatia.
and then when you come here, offering, some of you didn't even give today.
Na kuko wenyewe hawakutoa leo hata.
Uh-huh. You understand that?
Unaelewa ile?
Now, I'm ending my message with this.
Acha nimalize ujumbe wangu nikisema hivi.
Every time you sit,
Wakati wote unapokaa, kumbuka
remember that there are people
kuna watu huko nje
who are calling God unfair
wenyewe wanamuita Mungu ya kwamba anakuwa na upendeleo
because of what he is doing for you.
Kwa sababu ya vitu ambaye anafanya kwako.
You are not the one calling God unfair.
Haiko wewe ndio unasema kwamba Mungu ana upendeleo.
But there are people who sit there and they are calling God to be unfair
Kuna watu huku nje wenye wakiona venye Mungu anakutendea nasema Mungu kweli ana upendeleo
because of what he is doing for you.
kwa sababu ya vitu anakutendea.
So every time you sit
Wakati wote unapokaa na unakumbuka
and you remember that you are B2 or B4
na kwamba ulikuwaka somo la pili wala somo la tatu wala somo la sita,
or B6, or you remember how much people used to fight your marriage before it happened.
ukumbuke gisi watu walipiganisha ndoa yako mbele ifanyike,
And you remember how many times God is fighting your battles and is giving you whatever you're asking Him.
na kumbuka gisi Mungu anakupigania vita na unapata vyenye unahitaji,
Then remember to be fair to this God who is unfair to other people to make you happy.
na kumbuke vile kukuwa na upendeleo kwa ule Mungu ambaye amekupendelea wewe.
Then love his servants, these people that he has set here, who don't sleep sometimes and in the night. However much you go around talking negative things about them, they kneel down and they say, God, bless the children of Philadelphia.
Na kumbuka watumishi wa Mungu ambaye wakati mwingine hawalale, lakini wewe unaenda huku unasema sema juu baya juu yao, na usiku wanasema wanaomba Mungu bariki watoto wa Philadelphia.
And if you are going to do that,
Kama utafanya hivyo,
God will always be fair to all your generations.
na Mungu atakuwa na upendeleo kwa taifa lako.
And all the generations will call God unfair because of what he will do, not only for you, but for all your descendants.
Na wengine watasema Mungu ana upendeleo kwa sababu ya vitu amefanya kwa kizazi kyako.
I want to pray with you.
Ninataka niombe juu ya na wewe.
Can you just stand up? I want to pray with you.
Acha tusimame tuombe.
I want you to look at yourself.
Nataka ujiangalie mwenyewe.
2 years, 5 years, 10 years back.
Miaka iliyopita 2-3
Where have you been?
ulikuwaka wapi?
Where could you have been by now if not by God's unfairness? What could have been happening to you by now?
Isingelikuwa Mungu amekutendea gisi ko leo, ungelikuwa wapi leo?
And then I want you on a special notice today.
Ninataka wewe kwa siku ya leo
On a special notice.
ugundue leo,
I don't know what is happening in this church, but I'm doing this on what God is telling me to do.
sijue kitu gani inapitikana ndani ya hii kanisa, lakini nataka nifanye yenye Mungu ananiambia nifanye.
There are many people who have not been fair to God, sincerely speaking.
Kuna watu wengi hawana kabisa, hawana uhaki mbele ya Mungu, imepita masiku.
Then you are going to come here in front.
Na utakuja hapa mbele
If you say
kama
that out of your salary of this coming week,
unasema kwa hii mshahara yangu nitapata kwa wiki nakuja,
you are going to give to God $100,
nitapatia Mungu dola 100
just as a way of saying thanks to Him
kwa hii ikuwe kama mfano ya kusema asante kwa Mungu.
for all the things that He has done.
Simama hapa nikuombee.
And you are the first people upon whom I'm releasing a financial blessing since I have been in Canada.
Mko watu
This is the first time I'm doing this.
huyu nyinyi mtakuwa watu wa kwanza mimi kuombea juu ya baraka ya kipesa hapa Canada.
Come here in front. You are here, you are a worker. You could be having a lot of debts, credit and all stuff.
Huko mfanyakazi, labda ungelikuwa na madeni za mingi, lakini Mungu amefanya akulipie hizo madeni.
God wants to cover that. God wants to cover that.
Mungu anapenda alipe hizo madeni.
If you are not a worker and you feel like whatever you are going to get, you can give to God, come also in front.
Na kama wewe hauko mfanyakazi lakini unajisikia kwamba nitampatia Mungu yenyewe tu mimi napata.
And by the way, this will open for you people who are seeking jobs. I want to pray.
Na kwa wengine wenyewe wako wanatafuta kazi, itakuwa mlango kwa kupata makazi.
You will not tell anyone how much you are going to bring. You will not tell anyone.
Hautaambia mtu yoyote kama usiandike, hata hautaambia mtu yoyote kenye utapana.
I always don't ask people to write papers because when you are making a vow, you make it in your heart.
Mimi
I don't.
sitaki kuandika majina kwa nini, Mungu yeye peke akugusi.
If you bring it, it is for your own good. If you don't bring it, you know.
Na kama ukileta ni kwa furaha yako, na kama hauilete basi vinakuangalia wewe mwenyewe.
Now, this is what I'm going to do.
Acha hii ndio ninaenda kufanya.
I'm requesting you to close your eyes where you are.
Nitakusihi ufunge macho kwenye wewe huko.
I cannot lay my hands on your heads because only your pastor has the right to do that.
Sitatia mikono juu yenu kwa sababu mchungaji wenu ndio ana sheria kuachilia mikono.
But just put your hand like this, like someone who's waiting to receive something. Just one hand. I want your right hand.
Nataka tu utie mikono yako saa mwenyewe iko na ngoya Mungu ampatie kitu mkono wako.
I want your right hand. And I'll just tap into your hand. I will not say many words.
Na nitapiga tu mkono yako na sitasema mambo mengi.
After I tap your hand, you go back.
Nikipiga tu mkono yako naenda.
I'm going to pray.
Naenda kuomba.
Father, in the mighty name of Jesus, the Bible says man gives only what he has. Lord, I've seen you many times surprising me, giving me things that I did not pray for, giving me things that I did not deserve to get. As I'm going to tap into the hands of these people, I pray that you may continue to give them undeserved things, that you may continue to give them things that they did not deserve, things that they did not pray for, in the mighty name of Jesus. Lord, I pray that this happens to be an evident sign that you indeed sent me in Winnipeg with a mission. Let these people testify. All the people who are working, when they bring the $100 here, let them have salary raise at their place of work that they did not even expect. Lord, I'm praying that many more people continue to call you unfair because of what you're going to do for these people who are standing here in front. All those who are jobless, you've surprised me just within 2 months and you've given me a job here. Why not to them, oh Lord? I'm praying that in the mighty name of Jesus Christ, you may surprise them the way you've always been surprising me. I'm calling jobs to come their way through my hand and through the name of Jesus Christ, who is my Lord and Savior, I pray. Go get it in the name of Jesus. Go get it in the name of Jesus. Go get it in the name of Jesus. Go get it. Go get it in the name of Jesus. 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 And may God richly bless you.
Amen. Asante. Chapia Yesu mikono. Chapia Yesu mikono. Amina, amina,